Watu wanaopita chuo cha mipango wanakuwa wakina nani?
Kile chuo ni chuo cha serikali na kinatoa wataalamu ambao wanafiti katika maeneo yote ya uchumi. Na nimesema wanaajiriwa kwenye ma NGO, kwenye mashirika ya kimataifa, kwenye mabenki, serikali kuu, kwenye mawizara, lakini kwenye halmashauri. Wale wanaosoma kozi za cheti na diploma, wale huwa wanaajiriwa kwenye serikali za mitaa na ndio wanakuwa watendaji wa mitaa, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, wale wanaomaliza ngazi ya cheti.
Ndio. Okay.
Imagine mwanafunzi anamaliza kozi ya cheti ya miaka 2 tu, lakini anapata nafasi ya kuajiriwa kwenye serikali za mitaa. Yaani nikisema serikali za mitaa namaanisha halmashauri. Na nikufahamishe ni kwamba kwenye nchi hii asilimia zaidi ya 70 ya wale watendaji ni watu ambao wamesoma kwenye chuo cha mipango.
Mtumishi wa serikali anakuwa.
Lakini wale wanaomaliza degree ndio wale maafisa mipango kwenye halmashauri zetu hivi.
Sawa sawa.
Wao wanafanya kazi hizo, lakini wengine wanafanya kazi kwenye mawizara kama wachumi au maafisa mipango, lakini pia wako kwenye mabenki wakifanya shughuli mbalimbali kule kwenye mabenki.
Ndio. Ndio.
Maana pia tunatoa kozi za fedha na usimamizi wa fedha za maendeleo pamoja na miradi, kwa wapo huko, lakini wengine wanajiajiri na wanaajiriwa.
Ndio.
Chuo cha mipango kimekwenda hatua moja zaidi kwa kuzingatia hali ya ajira duniani, imekuwa kidogo ya changamoto. Kwa hiyo wanafunzi tunaowaandaa tunawafundisha masuala ya ubunifu na ujasiriamali. Kwa hivyo baadhi ya wanafunzi wetu wamejikita kwenye hilo eneo na wanafanya vizuri sana.